Nahitaji neema yako Yesu, Bwana wa mabwana. Nahitaji neema yako Bwana wa mabwana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa wafalme, ninakuabudu na kuinua mfalme wa amani. Asante ni kwa ajili ya ibada hii ya siku ya leo. Bwana, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe mfalme, kwa kuwa wako, kwa neema zako na fadhili zako Bwana. Na kuabudu Bwana kwa ajili ya ibada hii. Tunaposhiriki neno hili Bwana, likapate kuwa la baraka kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana wa majeshi, uabudiwe na hata uinuliwe milele. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Sema amina. Basi ni furaha yangu kubwa ni kwa ajili yako wewe kuungana nami kwenye ibada hii ya siku ya leo, na ninaamini ya kwamba Mungu ataenda kukubariki kupitia neno hili la siku ya leo, kwa sababu ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, ni muweza yote, na ndiposa ametupa nafasi hii tukapate muda wa kuweza kushiriki neno lake Mwenyezi Mungu, na ninaamini ya kwamba popote ulipo, basi utakapofuatilia ibada hii, naamini ya kwamba utabarikiwa. Basi karibuni sana, nialike rafiki yako mmoja, share your clips kwa wale ambao mnatumia mtandao yote ya kijamii, na Mungu atawabariki. Na wote ambao mnanitazama kupitia runinga, Mungu awabariki. Wale wote mnasikiliza kupitia radio, Bwana wa majeshi apate kuwabariki na apate kuwatenda mambo makubwa. Basi ningependa tuingie kwa neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo, na ninataka kuongea kuhusu marafiki wa kujitenga nao, marafiki wa kujitenga nao. So kukuwa na marafiki ni jambo la kawaida, lakini ni vyema ukae ukijua kwamba sio kila rafiki ambao unapaswa kuwa naye. Bwana asifiwe sana. Ndio posa nataka nikuonyeshe mambo kadhaa kuhusu marafiki ambao wa kujitenga na wao, so ujue ni rafiki yupi ambao uko na yeye, kama unapaswa kuwa na yeye ama unapaswa kujitenga na yeye. Lakini kile kinachokuwa kigumu ni kwamba mtu akiwa rafiki yako ni vigumu sana upate kuona ubaya wake. Akiwa rafiki yako ni ngumu sana upate kuona ubaya wake, maana umchunguzi. Lakini katika mtu aliye rohoni ata sense, atahisi kwamba huyu mtu ni sawa kukuwa na yeye ama huyu mtu si sawa kukuwa na yeye. Kwa hivyo ni vizuri uelewe ya kwamba what kind of a friend do you have in life. Usikuwe na rafiki kwa sababu watu wanakuwa na marafiki. Be very sensitive in the spiritual realm when you make friends. So tuanze pale katika kitabu cha Methali 27:17. Methali 27:17, maandiko inasema chuma hunoa chuma, kadhalika mtu hufundishwa na wenzake. Chuma hunoa chuma, kadhalika mtu hufundishwa na wenzake. Kwa hivyo ninataka kuanza kusema ya kwamba rafiki wanafunga milango ama wanafungua milango ya hatima. Marafiki hufungua milango ama kufunga milango ya hatima ya mtu. Hiyo ni jambo ambalo unafaa ulielewe zaidi. Bwana asifiwe sana. Maana marafiki ndio hujenga mtu na ndio uharibu mtu. Kuna watu ambao hata leo hii wako kwa ndoa, wako kwa ndoa kupitia marafiki zao, ndio walisababisha wakaingia hizo ndoa. Bwana asifiwe sana. So ni vyema sana ukae ukapate kuwa makini kupitia marafiki ulizo nazo, marafiki ambao unakuwa na wao. So kile ambacho the main key you need to know ni kwamba marafiki hufunga au kufungua milango ya hatima ya mtu, na hakuna mtu anaweza toka mbali akuja afunge hatima yako, ijapokuwa aliye karibu na wewe. Yesu akasema ya kwamba adui wa mtu ni yule wa nyumbani kwao. Kwa hivyo ni wale wa ndani karibu sana, Siku moja nilikuwa na watch ka clip kengine hapo katika on TikTok. Kulikuwa na msichana mmoja alikuwa anatembea, na katika ile kutembea kulikuwa na rafiki yake walikuwa wanatembea na yeye. Lakini yule rafiki yake anafika mahali anageuka, anaanza kutembea miguu ikiwa juu na kichwa ikiwa chini. So anatembea na miguu na mikono. Lakini yule rafiki yake hamuoni kwa sababu anampenda sana. Akafikia pasta mwingine kwa njia. Huyo pasta akamwambia, wewe, huyu mtu uliye naye si rafiki yako, ni mtu ambaye amefunga hatima yako. Yule msichana akakuwa mkali sana kwa pasta, akakuwa mkali sana kwa pasta. Akamwambia, huyu rafiki nimekuwa naye kutoka utotoni, unakuja kuniambia aje ni adui wangu? Wewe hata wewe ni yule pasta mponoko, ule wa kutanganya watu. Yule pasta akajaribu kumwambia, ninakuokoa, nakuokoa, lakini yeye hakutaka kumsikiliza. Akaona kama anaonea rafiki yake. Na rafiki yake anamwambia, wewe achana na huyu rafiki, huyu hata si pasta, hawa ni waponoko. Yule pasta akamwambia, huyu uliyemuona ni rafiki yako, kila anachokupatia ni mapaki, lakini kitu kubwa ni yeye anakuanga naye yako. Lakini hakumwamini. Nikakumbuka siku moja nilikuwa na mshirika. Na huyu mshirika nikamwambia, huyu rafiki yako uko naye, wachana na yeye, maana ninaona hamwendi na yeye vizuri. Huyo ni adui kwako, adui kwa maisha yako. Yule rafiki yake rafiki yake nilikuwa nakanya, akakasirika, akaenda akamwambia, unajua nini daddy alikuwa ananiambia, wewe si mzuri. Na unajua ninamsaidia, na wote ni washirika wangu. Si eti walikuwa si washirika, wote ni washirika. Lakini kila mchungaji anajua rafiki yake na rafiki ya mtu. So nilikuwa namsaidia kwa sababu najua ni rafiki, yes, lakini ni adui kwake. Lakini yeye akaona kana kwamba ninamuonea. Nikamwambia, unaona huyu jamaa anataka kukuoa, basi huyu atachukua yeye. Sijui walipita wapi, sikujua wakati walienda kwa ule kijana. Wakati walienda kwa ule kijana, next day kulikuwa ni yule rafiki yake aliyechukua yule kijana. Maana hakunisikia, aliona kama mimi nampoteza. Kwa hivyo hata saa hii ninakuongelesha hapa, unaweza ukanipuuza, unaweza ukanidharau, unaweza ukaona kama ninaongea kitu sielewi, lakini mimi nitafanya ya kwangu na nitakuwa ninaondoka kwa studio. After 1 hour nitakuwa nimeondoka studioni. Lakini ni vyema kwa yule ambao unatii, basi unisikilize, kwa sababu sikujui na wewe unijui. Unanionanga kwa mtandao, unanionanga kwa TV, unanionanga, unanisikiliza kwa radio. Na ni wachache sana mnaye nitazama ambao mmeniona na mkawa mumesaa nikubali. Si wote, ni wachache sana. Kuna mchungaji mmoja alikuwa ananiambia, man of God, huwa tunakusikiliza na tunasikia mafundisho yako inatubariki. Na ni wachungaji. Ananiambia tunawasikiliza, tunakusikilizanga sana mkihubiri hiyo neno la Mungu. Na tunasikia mnatubariki. Na ilibidi tutafute Mkenya ili atutranslateie unahubiri juu ya nini. Na ninataka tufanye kazi na wewe. Na huyo mwenye anasema hivyo sio kijana, ni mzee kuniliko. Ni mzee kuniliko, nitawaletea hapa hewani atahubiri. Ni mzee kuniliko. Lakini huwezi niambia kwamba ati ni kama ninadanganya mpaka wazee, mpaka wazee walio wachungaji hawezi elewa kile ninaongea kama ninadanganya. Rasha. Unless kama uko na shida ndipo huwezi nielewa. Maana najaribu kukufundisha sana juu ya maisha. Injili yangu imepesa sana in life. Imepesa sana in life. Maana natamani kwamba ukae mwangalifu katika marafiki wako, wala ambao unaotembea na wao, wala ambao unajaribu kuona kama hawa ndio marafiki. Basi ni vyema uangalie rafiki huyo ni yupi. Na ndio ndiposa nataka nikufundishe one by one ili angalau uweze kufunguka akili. Tuende katika Proverbs chapter number 13 verse number 20. Proverbs chapter pale number 13 verse number 20. Biblia inasema hivi pale verse number 20. Inasema anayeandamana na wenye hekima hupata hekima, lakini anayejiunga na wapumbavu atapata madhara. Anayeandamana na wenye hekima, basi huyo mtu hupata hekima. Anayeandamana na wapumbavu, huyo mtu hupata madhara.
Ni kusema kwa njia nyingine kwamba huyo mtu bado hupata upumbavu. Kwa sababu kama unaandamana na mwenye hekima unapata hekima. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba every friend you made in life, it mean a lot, a lot in your life. Anamaanisha pakubwa katika maisha yako ya kiasili na ya kiroho. Anamaanisha sana. Mpendwa, unayeniona leo nikikuhubiria, nilifuatana na mchungaji. Kwetu hakuna mchungaji. Kwetu hakuna. Lakini nilifuata mchungaji asiyekuwa wa familia yetu. Leo hii ninakuhubiria Injili. So nilifuata mchungaji ndiposa nikakuwa mchungaji. Kwa hivyo na anayefuata kahaba atakuwa kahaba. Anayefuata mwizi atakuwa mwizi. Anayefuata mlevi atakuwa mlevi. It is good to know what kind of a friend you have in life. Ukiwa mchungaji ni vyema uangalie ya kwamba ni aina gani ya marafiki unakuwa na wao mchungaji, because kuna marafiki wengine unaweza kuwa na wao ni wa kumaliza huduma wako. Sio kila rafiki ati anafurahia ukisonga huduma. Sio kila rafiki anafurahia ukiwa ndoa yako mzuri. Sio kila rafiki anafurahianga maisha yako yakiwa mazuri. Basi kama hujui niulize mimi. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, nilikuwa namthamini sana. Nilikuwa namthamini sana kwa roho yangu yote. Na siku moja tukaambiana, sasa my friend, tufanye hivi, maana tumekuwa na wewe muda mrefu, tumekuwa kwa shule na hiyo yote hiyo, kwa hivyo tunajuana, si tufungue hoteli. Na tukafungua hoteli kama marafiki. Akaoa mbele yangu kuniliko mimi, maana tulikuwa vijana. So akaoa mbele yangu, akaweka mke wake kwa counter. Na mimi maana sikuwa nahusika na sikuwa nashughulika sana, nilikuwa namwamini. Mimi sikufikiria kama wanapanga dili ya kuninyang'anya hiyo hoteli. Mwisho wake nilibaki sina hoteli. Mwisho wake nilibaki sina hoteli. Ameniondoa kisiri, akachukua landlord akamwambia tunafunga hii nyumba, na kumbe sasa hiyo amelipa landlord. Akaenda akachukua rafiki mwingine ambaye bado tulikuwa tuna marafiki, wakaungana wakaanzisha ile hoteli, wakaniondoa, wakarudi kuniachiri. Na kuniachiri kwao mimi nipike nilale kwa hoteli, maana hata sina pesa ya kulipa nyumba sasa. So kile ambacho ninalipwa ni chai na maamri, na ikifika lunch ni kule ugali mix, na ikifika jioni ni kule ugali mix. Siku mshahara wangu imeishia hapo. Kwa hivyo ilikuwa ni mshahara wa tumbo kutoka nilikuwa na hoteli. Kwa hivyo ninapokuambia mambo ya kwamba uangalie marafiki unayekuwa na wao, ninakufundisha through experience. Message nyingi ambazo zinazozihubiri hapa zinatokana experience where I have passed through. Sihubiri kitu nisiye kijua, ninahubiri kitu ambacho ninayokijua. Basi mwisho wake walichukua ile hoteli, na hapo ndipo nikaona sasa maisha imenifikisha mwisho. Na katika hiyo bado ninalipwa chai na maamri na chakula mix. Basi hapo na mwisho wake bado ninadharauliwa hapo. Mke wake ataniongelesha vile anajisikia, maana sasa mimi ni mfanyikazi wao na kutoka kuwa hoteli yangu. So rafiki ni wazuri, lakini vyema uangalie what kind of a friend in your life, my brother and my sister. Wanabiashara ni vizuri uangalie huyo mwanabiashara mwenzako ni yupi, maana anaweza kuwa rafiki yako akuja afungue karibu na wewe na aweke kile ambacho unachokiuza na aweke kwanza kizuri kuliko yako. That's why Biblia inasema ya kwamba anayeandamana wenye hekima, basi huyo mtu hupata hekima, bali yule ambaye anaandamana na wapumbavu mwisho wake hupata madhara. Bwana asifiwe sana. Marafiki zako ni kina nani? Marafiki zako ni kina nani? Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni rafiki na mtoto mwanamke alikuwa rafiki wa kiume, maana alikuwa hajaolewa, lakini alikuwa na msichana wake na ni rafiki yake mama, huyo mama yake. Lakini mwisho wake huyo rafiki ya mama yake alirudi tena kusini na msichana wake, na ni rafiki ya mama yake.
Lakini mwisho wake alianza kuwa na rafiki tena kwa msichana wake. Sasa unaweza imagine hivyo. Kwa hivyo sio kila rafiki wa kuamini katika dunia hii. Si kila mtu mpendwa unaona akiwa na meno nyeupe unamwamini. Kuna wanasiasa, wacha angalia wanasiasa. Unakuta ni marafiki tena kama nani angejua kama Uhuru Kenyatta wangeungana na Raila? Walikuwa maadui. William Ruto walikuwa maadui. Lakini mwisho wake walikuwa meza moja na Raila. William Ruto na Gachagua walikuwa marafiki wachana na pete, lakini mwisho wake kulienda aje? Sio kila rafiki. Gachagua anasemanga niliuza mpaka hoteli zangu niweze kusupport hii mambo ya election, lakini mwisho wake alitupwa nje. Kwa hivyo si kila rafiki unayemuona anakuchekesha, anakuonyesha meno nyeupe, unafikiria uko na wewe. Ama anakuonyesha ile smile zake, unafikiria ako na wewe. Wengine anakusumailia ikiwa mtego kwako. Wengine anakuchekesha ikiwa mtego kwako. Be careful the friend you walk with it. Be very careful. Na sijaona marafiki wanaopeleka mtu mbinguni, hata sijaona. Marafiki wengi ni wakupeleka watu jehanamu. Ni vyema uangalie rafiki mpendwa unayekaa naye maishani mwako. Rafiki ya bwana yako angalia sana ni nani. Kuna mtu mmoja tunafanya kazi naye wakati mwingine, aliyechukua mke wake ni rafiki yake, aliyekuwa anaenda anamtembelea, waliokuwa anafanya kazi ndiye alichukua mke wake. Hakuchukuliwa na mtu mwingine, alichukuliwa na rafiki yake. Anayechukua mke wa mtu anakuanga ni rafiki yake. Anayechukua mume wa mtu anakuanga rafiki yake. Nimekutana na hizo cases watu wengi sana. Waume zao wamechukuliwa na marafiki zao. Wale walikuwa wanapea siri zao ndio mwishowe walichukuliwa na hao wanaume. Not every friend you can trust in this life. Na nimekuambia ukisikia wewe kila ninachokufundisha ni za ujinga, just leave it. Wacha nifundishe huyu ako na masikio. Kuna watu nimetumwa kwao. Wakati ambapo unapokaa katika maisha haya, kabla hujachagua kuandamana na mtu, kwanza angalia baada ya kuandamana na huyo mtu nini ako naye kwa ajili yako. Wanafunzi wa Yesu wanamuuliza Yesu, tukuulize mzee, tunaandamana na wewe sasa, hatukatai, ni sawa tunaandamana na wewe. Petro anamwendea vizuri, anamface, anamuuliza mzee, tunatembea na wewe sawa, na tumeacha kila kitu tumekufuata, lakini sisi tunapata nini? Kwa hivyo hata kama ni wanafunzi wake hawakuenda tu hivyo waende kwa sababu wanaenda, waliuliza Yesu, tutapata nini kwako? Kwa hivyo na wewe lazima uangalie rafiki huyu ambao unaandamana na yeye, ni nini unapata kwake? Kama ni mshene tu unapatanga, ama ni ombea tu unapatanga kwake. Lazima uangalie rafiki unapata nini. Kuna rafiki yangu ambaye nilikuwa na yeye wa ndani sana, nilikuwa namwalika sana kwa in my ministry. Lakini wakati COVID-19 ilipofika nikafunga huduma. Hakuna siku hata moja amewahi niita kwake. Hakuna hata siku moja. Hata simu nisipompigia yeye hawezi nipigia. Huyo si rafiki. Rafiki ni yule ambaye wakati ambapo unapolia analia pamoja na wewe. Wakati ambapo unapitia kilio analianga na wewe. Lakini rafiki si yule wa kukaa na wewe wakati uko na vitu, wakati una celebrate in life. Yo, that's not a friend. Proverbs chapter number 18 verse number 24. Nataka nikuonyeshe rafiki ili ukae ukijua kwamba marafiki unafaa kuwa nao ni kina nani. Proverbs chapter number 18 bale verse number 24. Biblia inasema hivi: marafiki wengi wanaweza kumwangusha mtu, lakini wapo marafiki waaminifu kuliko ndugu. Marafiki wengi wanaweza wakaangusha mtu, lakini sio kila rafiki ambaye ni mbaya. Maana inasema kwamba marafiki wengi wanaweza wakamwangusha mtu, lakini yuko rafiki ambaye ni mwaminifu kuliko ndugu. Kuliko ndugu. Niko na rafiki yangu mmoja ambaye anaitwa Pastor Wycliffe. That man of God, Mungu ambariki sana. Pastor Wycliffe Mukwa, huyo man Kuna wakati ambapo nilifika mwisho kabisa, nasikia huduma nimevunjika moyo, lakini huyo mtu wa Mungu kweli alikuwa rafiki, maana sikuwa namjua na yeye alikuwa anijui, lakini tulikuwa tunafuatana katika mtandao, ndio tulikuwa nikihubiri anani watch, akihubiri na watch, lakini hatukuwa tumekutana na yeye. Siku moja nikafika mahali nikasema hebu ni text huyu mtu nijue ako wapi. Nikamtext, nikamuuliza na wewe unakuanga wapi? Kaniuliza hata mimi nakufuatilianga mahubiri yako, hata mimi najiulizanga unakuanga wapi. Sasa nikamwambia hebu nitumie namba yako, akanitumia na mimi nikamtumia yangu. Nikamwambia sasa tutapanga tutakutana. Siku moja akakaa kama wiki mbili hatuonani, hatuongeleshani. Siku moja akanipigia simu, ilikuwa kitu saa 4. Akanipigia simu akaniuliza, Apostle uko kanisani? Nikamwambia niko kanisani. Basi nataka nikuje hapo nikuone, maana tumekuwa tukiongea hatujaonana, nataka nikuje tuonane. Akakuja, mimi saa hiyo sijui kama ni kabila yangu, sijui. Mimi najua tu ni vile anakuja ni basi ni yule rafiki yangu tu katika mtandao. Akakuja. Alipokuja tukakaa, tukaongea, akaniambia you are my friend and you are my brother from today. Na mimi nikamwambia anyway also you are my brother. Na yani kumbe ile neno ilikuwa inamaanisha. Na mimi niko na tabia moja, mtu roho yangu ikimpenda namwambianga tuende kwangu, tuende ujue kwangu, at least ujue hata ka familia yangu vile inakaa. Sasa nikamwambia tuende kwangu. Sasa hii hata sikwambia bibi tunaenda, so tukaenda sisi. Tukafika hapo. Wife naye akachukua, mbona naye si mchoyo, akapika, tukakula. Huyo sasa huyo mtu wa Mungu akawa rafiki yangu from that day. Sasa wakati huduma ilileta changamoto, huyo mtu wa Mungu, kitu ambacho ninasema it is a true friend. Alienda katika, maana speaker yangu iliharibika, akachukua hiyo speaker. Akaniambia nitakutengenezea, na ukweli alitengeneza hiyo speaker kwa gharama zake. Akachukua speaker yake, maana hata microphone yangu ingine iliharibika. Akachukua speaker yake inakuanga na microphone ile inakuanga internal. Akanibariki hiyo na hiyo speaker. So ilikuwa every Sunday analeta hiyo speaker, ninahubiri nayo kwa gharama yake na anarudisha kwa gharama yake. Mpaka wakati nilikuwa natoka Mombasa, nikamwambia man of God, wacha hizi vyombo zikaa hapa, siku nyingine nitakuja. Hata hivi leo siko huko. Siko huko hata hivi leo, na hazijai haribiwa na hazijai fanyiwa ukarabati. Kama vile marafiki wengine wanaonanga wakati umefika mwisho ndio wanakumaliza. Kama mwingine kuna mchungaji mwingine sitamtaja kwa sababu sifa zake ni mbaya na niko live. Nilimpatia tu viti, nikampatia pulpit yangu, nikamwambia si ukae nayo mchungaji, mama, kaa na hizi vitu, maana ninasafiri naenda Mombasa, siku ile nitarudi, nikipata nafasi nitakujia vitu zangu. Mwisho wake huyu mtu aliniblock, na alikuwa anajifanya ni rafiki yangu. Aliniblock na akaenda na hizo vitu, na ni vitu za kanisa. So si kila mtu ambaye ni rafiki. Kuna marafiki wa kweli ambaye ni zaidi ya mandugu. Kama huyu ninakwambia Pastor Wycliffe ni rafiki zaidi ya ndugu yangu. Rafiki zaidi ya ndugu. Maana katika wakati ambapo nilikuwa napitia, alinifika karibu sana. Alinifika karibu sana. So marafiki wanaweza wakaangusha mtu, lakini si kila marafiki wabaya. Kuna marafiki wengine ambao ni wazuri. Basi ningependa uelewe hivi mtu wa Mungu, ya kwamba tabia 10 za marafiki ambao haupasi kushirikiana nao. Marafiki ambao tabia zao 10, nataka kutajia tabia 10 za marafiki ambao unapaswa kujitenga na wao ama kujiepusha na wao ama usishirikiane na wao. So rafiki wa kwanza ambaye haupaswi kushirikiana na yeye ni wale marafiki wanaoishi maisha ya dhambi bila kujali. Wale marafiki ambao wanaishi dhambi bila kujali. Kuna marafiki ambao wanaishi katika dhambi, hawajali. Hawa sio marafiki unafaa kutembea na wao. Kwa hivyo tabia ya kwanza ya marafiki wabaya haupaswi kushirikiana na wao ni marafiki wa kukaa kwenye dhambi. Katika kitabu cha Psalms chapter number 1 verse number 1.
Zaburi mlango ule wa kwanza aya ya kwanza inasema, heri mtu asiyefuata shauri la waovu, asiyeshiriki njia za wenye dhambi, wala hakujumuika na wenye dharau. Kwa hivyo, ili rafiki ambaye mwaminifu, lakini usikae na rafiki ambaye, mpendwa, anayekuwa katika dhambi. Bali nasema kwamba usijiunge na wale ambao ni wasauli waovu, marafiki wale ambao ni wenye dhambi, usiungane na wao. Na usema ati Mungu ni upendo. Mungu hata kama ni upendo, sio kila mtu alitembea na yeye. Yesu Kristo alikuwa na upendo sana kukuliko wewe. Ulimwona akitembea na kila mtu? Kuna watu hakutembea na Yesu Kristo. Hata wakati ambao alikuwa na wanafunzi wake, si kila mahali alikuwa anaingia na wao. Kuna mahali alikuwa anafika na wao, nyinyi bakeni huko nje. Anaambia kina Petro, nyinyi kujeni. Wanaingia watatu. Kwa hivyo si kila rafiki ambao unafaa kujiunga na yeye. Na kwa sababu Mungu ni upendo. Mungu hata kama ni upendo, hakutuambia tukae na kila mtu. Hakuna mahali imeandikwa kwa Biblia hivyo, ati kaeni kila mtu, ati kila mtu akipita, wewe huyo ni rafiki yako. Ni wapi? Nionyeshe Biblia na mimi nisome hapo. Unless kama hiyo ni Biblia yako umejitengenezea mwenyewe. Lakini kama ni Biblia hii ambayo tunayoisoma, hakuna mahali inasema tuandamane na kila mtu. Lakini inasema heri mtu yule asiyejiunga na wasauli ambaye ni waovu. Na anasema, na anaendelea kusema asiyeshiriki njia za wenye dhambi. Asiyeshiriki na njia za wenye dhambi. Kwa hivyo mpendo, unaposhiriki na wenye dhambi, uelewe ya kwamba katika ulimwengu wa kiroho watafunga njia zako za hatima, watafunga milango yako. Katika unapotembea na watu ambao ni wenye dhambi, wataharibu katika ulimwengu wako wa kiroho. Unapotembea na wenye dhambi, wataua Mungu wako wa ndani. Unapotembea na watu ambao wenye dhambi, watakuweka mbali na Mungu. So me one person ambaye aliyetembea na wenye dhambi akaendelea kukaa kwa kanisa, nionyesha hata mmoja unamjua. Yeye anatoka kanisani alafu anafuatana na wenye walevi. Yeye hata waionja siku moja. Nionyeshe mwenye unamjua. Nionyeshe mwenye unamjua. Na mimi ni kuonyesha wale ambao walikuwa wameokoka leo hii ni walevi kwa sababu walifuatana na walevi. Haleluya. Kwa hivyo wakati ambapo unapotembea na wenye dhambi, watakuweka mbali na Mungu mpendwa. Watakuweka mbali na Mungu. Watakuweka mbali na Mungu. Kwa hivyo ni vyema usitembee na watu ambao wanaofanya dhambi bila kujali. Tabia ya pili ambao watu ambao unafaa kujitenga nao ni wale ambao wenye uongo, marafiki waongo, wale ambao wako na tabia ya uongo. Mpendwa, huyo rafiki haupaswi kuandamana na yeye. Proverbs chapter number 6 verse number 19. Kila verse nitakusomea, kila chapter, kila neno, kila hatua tunayokwenda nitakusomea maandiko ili useme ni maneno yangu. Proverbs chapter number 6 and verse number 19. Wacha nikusomee verse nyingine. Proverbs chapter number 6 verse number 19. Neno la Mungu linasema hivi katika hii verse: Zaidi wa uongo asemaye uongo, naye apendaye mbegu za fitina katika ndugu. Kwa hivyo tunaambiwa nini mpendwa? Ya kwamba huyu rafiki muongo hupanda mbegu ya fitina katika ndugu. Kwa hivyo kama wewe ni rafiki yako ni muongo, atapanda mbegu hiyo ya uongo. Na atapanda hiyo mbegu ya fitina. Maana siku zote mtu muongo anakuambianga mabaya ya mtu mwingine. Hakuja anakuambia, hey, fulani unasikia vile alikuwa anakusema. Na hakuna kitu kama hiyo, ni uongo. Ni uongo. Niko na kazini yangu mwingine, ni muongo. Yaani anaweza akakudanganya mpaka akakuuza wewe mwenyewe. My cousin ni muongo. Anaweza akakudanganya mpaka ukafikiria ni ukweli, lakini uongo mtupu, hata hachekangi.
Sasa wale wanamjua ndio wanamjua, lakini wale wasiomjua anaweza akawadanganya hata mpaka hata achukue mtoto wao. Sasa maandiko yanasema kwamba rafiki ambaye ni muongo, basi huyo anaweza kuleta vitina mpaka kwa ndugu zake. Huyu mpendwa, uepuke na rafiki ambaye ni muongo. Rafiki mwingine ambao unafaa kuepuka na yeye ni rafiki wa wivu na mashindano ya siri. Rafiki ambaye ni wa wivu na mashindano ya siri. Yakobo mlango wa 3:16. Yakobo ni James. Kuna rafiki ambaye mpendwa unaweza ukaandamana na yeye, lakini mwisho wake ukakuwa na matatizo yasiyofika mwisho. Yakobo chapter number 3 verse number 16. Biblia inasema maana hapo palipo ugomvi, palipo wivu na ugomvi, ndipo palipo machafuko na kila tendo mbaya. Mahali ambapo pana wivu na uongo. Kwa hivyo marafiki ambaye ni wa kuweza kukuwa na wivu, basi hapo maandiko yanasema hapo ndipo palipo kila kitu kibaya. Kwa hivyo mpendwa, usitembee na rafiki ambaye aliye na tabia ya wivu na mashindano ya kiasili. Mashindano ya kiasili ni hii: akiona umenunua nguo mzuri, na yeye anaenda ananunua hiyo nguo. Akiona umesuka nywele nzuri, na yeye anaenda anashuka hiyo nywele. Akiona umehamia nyumba mzuri, na yeye anaenda anahamia hiyo nyumba hiyo hiyo yenye umehamia. Bwana akubariki sana mtu wa Mungu. Naona hapo unanisalimia. Praise God mchungaji. God bless you Grace. Basi maandiko inasema ya kwamba mahali palipo na ugomvi, bado hapo nitaingia hapo. Basi hapa turudi hapa katika wivu. Mahali palipo wivu, hapo ndipo kila jambo mbaya hushuka. Kila jambo mbaya linatendekanga hapo. Kwa hivyo ni lazima uangalie rafiki yako. Kama ni rafiki ambaye wa wivu, mpendwa, huyo mtu achana na yeye. Kama rafiki yako akiona umenunua nguo mzuri anasikia vibaya, huyo mtu muondoke. Unajua sijui kama unaelewa, unajua mimi nashindwa kwa sasa, ni mimi tu nakaanga duniani. Unajua kuna mtu ukikuwa na kitu. Okay, mimi nafanyanga kazi za zingine. Si yuko katika ministry peke yake, mimi nafanyanga kazi ya mikono yangu. Ndio maana nakwambianga mimi sitegemeangi sadaka yako, ati usiponipea sadaka sitaishi, nitaishi bila hiyo sadaka yako. Na ndio maana siwezi kudanganya ili utoe sadaka, nakwambia ukweli. Ili ukitoa utolee Mungu, usitoe kwa sababu nimekufurahisha. Sasa sikia. Kuna rafiki yangu mmoja katika hiyo kazi ambayo ninafanya. Na siku moja tukaenda na yeye kuenda kuweka kufanya what we call roofing mahali. Tulipomaliza ile roofing, tukarudi tukaweka ceiling. Sasa Mungu akafanya njia, akanipatia kazi ya tiles. Mwingine akanipatia kazi ya tiles. Sasa na yeye afanyangi kazi ya tiles, so mimi nikaenda kuweka hizo tiles. Sasa alipojua kwamba ninaweka tiles kwa sababu ni mtu ambaye ako na wivu, alikuja mpaka mahali nilikuwa nafanya kuweka hizo tiles. Na alipokuja akaambia mwenyewe, akamuita kando, mdosi wangu akamuita kando, akamwambia siwaambie, waambie yeye atafute fundi mwingine, na mimi nilikuwa saa hiyo na mwingine. Sasa anaharakisha my boss, na si yeye ajui, hawezi fanya, lakini anataka yule boss wangu amwambie enda amtafutie mtu ili akuje wafanye, na yeye hawezi fanya, ili yule akikuja ampatie kitu kidogo. Hiyo ndiyo alikuwa na target hapo. So huyu si rafiki, ni rafiki ambaye ni wawifu. Mwingine alikuwa ni foreman wangu, alikuwa ananipeanga kazi sana. Sasa siku moja akajua tu mtoto wangu anasoma private school. Alipojua tu hivyo, maana wake ni wa government school, hakunipea kazi tena, maana ni wawifu. Kwa hivyo marafiki ambaye ni wawifu na marafiki ambaye ni wa kushindana katika sirini, mpendwa, hawa watu waondokee mapema sana. Unajuaje mtu anashindana na wewe katika siri?
Ni wakati unafanya jambo na yeye anataka kulifanya. Akiona tu umeenda umepima nguo na yeye anapima. Akiona tu umeenda umenunua ready made na yeye ananunua ready made. Okay, akiona tu umenunua kagari na yeye ananunua kagari. Akiona tu umenunua ka motorbike na yeye ananunua. Hiyo si eti kwamba ati ananunua kwa sababu ati amebarikiwa, anashindana na wewe kisiri. Sasa ukiona marafiki kama hao, wakiona ukinunua speaker na yeye ananunua speaker. Akiona umefanya crusade na yeye anafanya crusade. Sasa hawa ni marafiki ambaye mashindano yao ni ya siri, na hawa sio marafiki. Ondokea. Ondokea mapema basi. Amen. Mashindano ya kiasiri. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hawa ni marafiki ambao unapaswa ukapata kujitenga na wao, kwa sababu sio marafiki wa kweli. Kwa hivyo nimekuambia hapo, ujitenge mbali na rafiki ambaye ni wawivu na mashindano ya siri. Kwanza walio si mashindano ya sirini ndio wengi. Ndio wengi sana. Akiona tu umenunua kakiti na yeye anaenda ananunua. Akiona tu umeinuka kidogo na yeye anainuka. Akiona tu umejenga kanyumba na yeye anajenga. Hiyo si ati ni bidii, sio bidii, ni kushindana. Ukifanya harusi na yeye anafanya harusi, hata kama alikuwa ameolewa, anatoka kwa hiyo ndoa anaenda anafanya harusi. Hiyo ni unafiki ambaye iko katika mashindano ya kiasi ya sirini. Marafiki wengine ambao unapaswa usijiunge na wao ni wale marafiki ambaye wa fitina. Proverbs chapter number 16 verse number 28. Proverbs chapter number 16 verse number 28. Marafiki wa fitina. Kuna marafiki ambao ni wa fitina sana. Biblia inasema hivi katika verse hii, mtu msumbufu huondokesha fitina na mchongezi ufarakanisha marafiki. Mtu ambaye ni msumbufu, unasikia analeta nini? Analeta fitina. Kwa hivyo watu ambaye ni wa fitina siku zote husambaratisha urafiki. Na hao watu ambao unakuta kwamba ni watu ambao wa fitina utenganisha mpaka mandugu, utenganisha mpaka wachungaji, utenganisha mpaka ndoa, utenganisha mpaka marafiki, kwa sababu wao ni wa fitina. Kwa hivyo watu ambao ni wa fitina, mpendwa, usijiunge na wao, usishikamane na wao, usiandamane na wao, because hao marafiki mwisho wake mtaenda kutengana. Marafiki ambayo ni wa fitina sio marafiki wazuri. Katika huduma wako mpendwa, usitake marafiki wa fitina. Nilikuwa na mshirika mmoja one time, alikuwa wa fitina kabisa. Maana alikuwa anaenda anaongea story na wale, anakuja ananiambia, "Dad, unajua nini? Fulani alikuwa anasema hivi." Na sasa siku moja nikakasirika, nikajiuliza, kwani huyu ninamuombea hapa na yeye anaenda ananiongea hivi? Lakini sasa siwezi wauliza maana wote ni washirika. So ninabidi tu ninyamaze tu na niwaombee mimi. Najua tumefundishwa kuyaachilia mambo mengine. So katika ile harakati siku moja nikajiuliza, kwa nini huyu tu ndiye anakujanga ananiambia wameniongea? Nikaita yule mwingine, nikamwambia kujeni hapa. Na wewe kaa hapa. Kwa nini huwa unaongeanga hivi? Akaniambia hapana, dadi ni huyu anasemanga. Sasa nikakuta kumbe hata yeye ni mmoja wa kunisengenya, lakini yeye anajiondoanga. Mtu wa fitina ako hivyo. Sasa analeta, mnaweza kosana na wengine wote. Kumbe ni yeye chanzo ya kuleta hiyo yote mkosane. Na yeye ndio wa fitina. Yaani yule mtu anatoa maneno ya mtu anapeleka mahali pengine, huyo ni mtu ambaye ni wa fitina. Na huyo ndiye mtu yule ambaye ni mchongezi. Mtu ambaye wa kuleta kufarakana watu. Kuna watu ambao wako hivyo. Unakuta kwamba mtu anaamuka tu hapo na anaenda tu anaongea habari ya mwingine. Anasema fulani alifanya, na hilo neno linatoka tena analipeleka kwingine. Sasa huyo ndio yule mtu ambaye unapaswa kuepukana na yeye, mtu wa fitina. Ndio maana mimi nakwambiaga kutoka siku hiyo, mimi ukiniambia habari za mtu, nakwambia ndio umwambie akuje. Maana hata wewe kuna kitu ambacho umekisema ndio ikafikia hiyo story. Maana ilitokea wapi na ilianza aje?
Ilianza aje mpaka ikafikia hapo ukaongea? Wewe ulisikia, uliposikia uliongea nini? Because umeambiwa Apostle Daniel ni mbaya, sawa. Mimi sikatai. Lakini uliposikia hivyo wewe ulisema nini? Ndio hiyo story iendelee. Maana hakuna mtu ananyamazanga hati mwingine ampatie ombea mpaka mwisho, mpaka lazima kukue na ye kuna kitu ataongea. Kumbe ako hivyo. Oh, no, nimejua hata mimi. Kumbe si mtu mzuri. Sasa hiyo hata wewe ni mmoja wao wa yule ambaye ni wa fitina. Mwingine ambao unafaa kuepukana na yeye ni wale watu ambao wanaokatisa tamaa na kukuona uwezi. Kuna watu ambao wakukatisa tamaa na kukuona bila shaka hauwezi. Sijui kama wewe umekutana na watu kama hao. Mimi nimewahi kutana na mchungaji mmoja. Kaniambia, "Apostle, nikuulize. Si wewe ndio founder wa Maximum?" Nikamwambia ni mimi. Na sasa unajua ile mapepo inapigananga na mabishop. Wewe utawezana naye? Sasa bishop kwani yeye ni mnyama? Mimi si mnyama, si mnyama basi kama bishop ni mnyama. Nikamuuliza kwa nini? Hati unajua ile mapepo inapigana na mabishop iko juu sana. Nikamuuliza huyo bishop alianzia wapi? Ama ninafaa nifanye nini? Nikuwe chini yako? Aliniambia sijasema hivyo, lakini sasa najaribu kukuambia kukua bishop ni kazi ngumu sana. Hakuna kazi rahisi. Mwingine akaniambia, "He, na wewe nikuulize Apostle, unafukuzanga hii mapepo? Kila wakati unatoanga tu mapepo. Na hii mapepo wewe uogopangi kwanza kutoa ma devil worshippers? Na unanga una deliver hawa watu. Uogopaji?" Kamuuliza kwani naogopa nini? Kwani si ni kazi nimeitiwa? Mimi niogope? Kwani askari anaweza ogopa vita na ni kazi yake ameitiwa? Afanye kazi ya kutoa watu walio nayo pigana. Askari siku zake anabeba bunduki na kwenda vita, hata kama kwani kwa vita si ni kukufa. Na askari anaendanga. Askari anaendanga. Hakuna siku atasema mimi sitaenda. Walienda Haiti, waliogopa kwenda kwa sababu ni askari. Walienda. Sasa mimi nikiogopa ati nitakufa, ninafanya nini huduma? Si niachane naye. Nikamwambia hiyo ni wito wangu. Akaniambia, unajua wewe ni kijana mdogo, bado hujalea. Sasa hii mambo ya kupigana na mapepo kama hii achana naye. Sasa huyo mtu ananifunja moyo. Maana anafaa kuniambia tupigane na hii mapepo bwana mpaka ituachilie. Yeye ananiambia ati hutaweza. Sasa kuna watu ambao wakufunja moyo na ukatisha tamaa. Mpendwa, hawa si watu wa kuweza kujiungana na wao. Kwa hivyo inafaa wale watu ambao wa kujitenga na wao ni wao ambao wakukatisha tamaa na kukuona hauwezi. Unajua kuna watu wanakuona huwezi. Kama huyu hao wachungaji walikuwa wanaona kama siwezi. Ati siwezi kutoa mapepo. Siwezi kuwa founder. Walikuwa wananiona hivyo siwezi. Lakini ukweli mimi najihisi kwamba ninaweza because ninaye Mungu ndani yangu anayenitia nguvu na ninayaweza yote. Paulo anasema ninaye uwezo, maana anaye ndani yangu ni muweza, ananitia nguvu ya kufanya kila kitu. Kwa hivyo na mimi ninamjua yako ndani yangu. Namjua. Sasa niogope Freemason? What kind of Freemason? Apostle James Maina Ng'ang'a alikuwa anasema corona ni kitu kadogo hivi, kadogo. Mama yake alikuwa anasemanga hivyo, ni kitu kadogo hivi. Na ni ukweli ilikuwa kidogo. Vile aliona ndivyo ilifanyika. Hakuna hakugonjeka corona hata siku moja. Hakugonjeka. Nilikuwa naambia washirika wangu, usiogope. Barakoa funga kwa sababu ya serikali, lakini hakuna corona. Na hakuna hata mmoja hivi. Mimi nilienda hospitali kuangalia ati ako na corona. Nilikuwa naenda kuona watu si washirika wangu. Ndio nilikuwa naenda kuona wakati wa corona. Nilienda kuona mmoja alikuwa ICU. Na mimi sikugonjeka corona. Nimeipeleka hata bishop mwingine hapo mpaka hospitali na ako na corona, mimi sikushikwa nayo. Kwa nini? Vile unaviona. Sasa mimi ukiniambia unikatishe tamaa, basi mpendwa, hiyo inakuwa ni hatari sana. Sasa usikubali marafiki ambao wakukatisha tamaa. Tembea na wale marafiki wanakuambia unaweza. Ndoa inakuwa na shida, nakwambia ndoa itapona. Huduma inakuwa na shida, nakwambia huduma itasimama. Unajaribu kukua na shaka, nakwambia tusonge mbele, inawezekana. Eh? The reason why I love my wife, hajai nikatisha tamaa. Ati ananiambia, na kweli sasa hii maisha kweli siku moja tutatokea. Ananiambianga siku moja Mungu atabadilisha njia. Lakini sasa kama ningeoa mtu ananivunja moyo, sasa huyo si rafiki mzuri. Ningekuwa nimekufa moyo kwanza mimi kwa huduma, ningekuwa nimekufa moyo kitambo sana. Hata singekuwa nataka kusikia huduma. Lakini ananipianga moyo, ananiambia we can make it. Tutafanya, tutafaulu.
Hata ikiwa saa zingine kuna kwa ni moto. Unajua kuna majaribu inakuanga moto kabisa, lakini ananiambianga we can make it. Mungu wetu atakuja. Sasa acha nikatisha tamaa. Na mimi siwezi mkatisha tamaa nimwambie hauwezi. Ah ah. Hata akiija live hapa namwambianga enda, enda uhubirie watu. Kuna watu wanakusikiliza. Na ukweli wanamsikiliza. Namwambia kuna watu unabariki, enda uwabariki. Sasa sijaifika mahali mwambie hata hakuna haja hata ya kuhubiri, unahubiri unapatanga nini? Ah ah. Hakuna. Hatujaifunjana moyo, tumeenda live, tumehubiria watu, hawajatoa sadaka, hata tukufe moyo, hatutahubiri kesho. Ah ah, tunaamka tena kesho tunahubiri kwa gharama zetu. Hivi karibuni nitaenda katika hii station inaitwa Lili TV. Inaitwa Lili. Nimesaa invite hapo. Nitaenda hapo, nitahubiri hapo. Nimeitwa Kitima TV. Ni mimi sijaenda. Sasa I can make it. I can make it. Sasa ukikuja uniambia ati hutaweza, sasa wewe si rafiki, nitakutema mapema sana. Mimi hata nakublock kwa simu yangu kwa sababu hauna faida. Sasa si kila rafiki unatembea na yeye. Marafiki wa kukatisha tamaa na wa kukuona hauwezi, jiepushe na wao. Tuende katika kitabu cha Numbers chapter 13 verse 31. Numbers. Pendo, ni vizuri uangalie marafiki ambao unatembea na wao. Numbers 13:31. Nasema pale, aha, bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda kupigana na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Unaona, hawa ni watu wa kuepukana na wao. Anasema aje? Hati huko hapana, hatupandi kwa ile huko kupigana hizo vita. Maana tukipanda huko wale watu ni wakubwa, wako na nguvu kutuliko sisi. Sasa mimi marafiki kama hao ndio nakwambia kwamba jitenge na wao. Wale ambao wakukatiza tamaa na wanakuonyesha ya kwamba mpendwa, hauwezi. Basi hao watu ni watu ambao wakuepukana na wao. Watu ambao wanakuona ya kwamba huwezi. Watu ambaye wanakuonyesha ya kwamba basi hili jambo wanakukatisha tamaa, wanakuambia haiwezekani. Unaona vile wanasema hapa, hao wale watu wakasema ya kwamba hatutapanda na wao kwa sababu huko tunaenda, basi wale watu ni wakubwa kutuliko. Ni watu ambao ni wabaya kutuliko. Bwana asifiwe sana. Wakati Joshua walituma wapelelezi, wale wapelelezi waliporudi, wengine walivunja moyo. Wasema hii huko tumekutana na watu majitu, watu wakubwa kutuliko, warefu. Hatutawaweza. Hakuna haja tuende kupigana na wao. Walikuja kuwavunja moyo. Lakini Caleb alikuwa anatia Joshua moyo, namwambia tusonge, tutashinda. Sasa mimi nataka marafiki kama Caleb kwa Joshua. Na wewe tafuta rafiki ambaye anakaa kama Caleb. Si kama wale marafiki wengine ambao wanakuja kumvunja moyo. Kina Sanbalati huko. Nehemia anajenga ukuta, wanakuja wanamwambia hii ukuta hata mbweha yenyewe ikikaa juu itaangusha. Na ni ukuta Nehemia anajenga ya mawe, lakini sasa naye Sanbalati wanamvunja moyo, wanamwambia huko mzee huwezi. Hii kitu hata kambweha kataangusha. Unajua mbweha ni kitu kanakaa kama umbwa. Ni kama nyama kanakaa kama umbwa. Ana ni aina ya paka tu. Lakini sasa anamwambia hii ukuta inaweza angushwa na hiyo. Sasa Nehemia ako na moyo wa kujenga ukuta. Lakini sasa kina Sanbalati wako hapa kumvunja moyo. Sasa usitake mpendo kuwa na marafiki kama kina Sanbalati. Wakati ambapo mtu anaitwa Job amepatana na majaribu, marafiki zake wanamgeuka. Wanamwambia akina Elifazi, wanamwambia wewe mzee, ni kama umfanya dhambi, hebu tuambie vizuri. Hawa sio marafiki. Sasa ndio ninakwambia uweze kujua aina ya marafiki ambao unapaswa kuwa na wao. Marafiki wa kukatisha tamaa, mpendo ondokea. Marafiki ambaye ni wa kuona uwezi. Wanakuangalia wanaona hii huyu hata nyumba hawezi lipa. Wanakuangalia wanakuona hii hata nyumba hata nguo huyu hawezi nunua. Wao sio marafiki wazuri. Kaa na marafiki ambaye hata kama uko mbaya wanakwambia siku moja hata wewe utafika. Si hata sisi tulikuwa hapa. Hawa ni marafiki. Mimi siwezi tembea na rafiki ananivunja moyo. Siwezi. Na namuondokeanga mapema mimi sana. Hata na block simu yake na ninafuta hiyo namba. Lakini marafiki wa kunitia moyo, Waniambia, "Apostle, utaweza. Hawa ni marafiki na watafutanga kila wakati." Kuna rafiki mmoja alikuwa yani yeye alifika mahali akaanza kuniona bila yeye bila atanipeleka kazi sitafanya kazi. Sasa akaanza hiyo. Mimi nikasema, kwani ninaishi juu yake? Mimi naishi juu ya Mungu. Nikasema sitawahi mpigia simu hata siku moja hivi namuuliza kazi. Na sikurudi kumpigia simu na sikuwahi kosa kukula ama nikose kulipa nyumba ama nikose kulipa mtoto shule. Yote maisha yangu inaendelea bila yeye. Kwa hivyo na wewe usikubali rafiki ambaye anakuona uwezi, anakukatisha tamaa in life, ondokea huyo mtu. Eh? Rafiki mwingine ambao unapaswa kujiepusha na yeye ni rafiki ambao mchongezi. Rafiki mchongezi. Rafiki yule ambaye wa kuchochea ndiye anaitwa mchongezi. Huyo rafiki ni wa kuondokea. Proverbs chapter number 26 verse 22. Tuenda hapo na wewe. 26 verse number 22. Maandiko inasema hivi. Inasema namna hii, maneno ya mchongezi ni kama kitoweo, nayo ushuka pande za ndani za tumbo. Rafiki mchongezi. Sasa ukikuwa na rafiki mchongezi, yale maneno anayekupatia, hayo maneno yanashuka mpaka katika tumbo lako, katika uzao wako. Hiyo maneno ya uchongezi itashuka hapo. Kwa hivyo marafiki ambaye ni wachongezi, mpendo, ondokea hao marafiki. Hao sio marafiki. Marafiki ambao wanakuchochea. Wanakuchochea wakati wanakuchochea kwa ajili ya mke wako, wanakuchochea juu ya mume wako, wanakuchochea kwa rafiki yao kwa yule mwingine, wanakuchochea kwa sababu wanakuchochea kwa mama yako, wanakuchochea kwa baba yako, wanakuchochea kwa kiongozi wa kanisa, wanakuchochea kukuchochea. Yaani kazi yao ni hiyo, kukuchochea tu. Unasikia vile walikuwa wanasema, hey, mi hata kuna mwingine aliniambia, mi kama ni mimi hata singekula omena. Imagine ananiambia hivyo. Kama ni mimi na mi siwezi kula omena na ni kunichocha. Kwa hivyo marafiki wachongezi ni hatari. Jiepushe na hao marafiki. Marafiki wengine ambao unapaswa kujiepusha na wao ni marafiki ambao wasio waaminifu, wasaliti. Kuna marafiki ambao ni wasaliti. Marafiki wasaliti ama wasio waaminifu. Amen. Marafiki wasio waaminifu. Proverbs chapter number 25 verse number 19. 25:19. Maandiko yanasema Proverbs 25:19 nasema kumtumainia asiye mwaminifu wakati wa taabu ni kama jino lililovunjika au mguu uliyeteguka. Unasikia? Kutegemea rafiki ambaye si mwaminifu wakati wa shida, wakati wa taabu. Maandiko yanasema aje? Ni kama jino iliyovunjika. Hebu imagine jino imevunjika. Unaweza uma nyama hapo kwa hiyo jino? Jino ambayo imevunjika inaumanga, wakati mwingine inaweza fika usiku inauma mpaka unasikia uwekelee safi kwa floor. Kuna siku moja meno imeniuma 2 days non stop. Na meza dawa na sisikii kama inatulia. Mpaka nilikuwa naenda kwa floor na ekelea uso wangu hapo angalau kama itasikia ile baridi. Kumbe hata ninaongezea hiyo baridi kwanza. Na mimi nilikuwa na ujinga ujinga. Imagine baridi ndio meno itaki. Alafu mimi naweka kichwa kwa floor yenye iko na baridi. Lakini mawazo yangu ilikuwa inaniambia ukiweka hapa itatulia. Ni unajua sasa unatafuta msaada. So imagine kama hiyo na jino mbovu, jino ambayo imefunjika ndio unategemea wakati wa shida. Kwa hivyo rafiki ambaye si mwaminifu ni kama jino iliyofunjika ama ni kama mguu uliyeteguka. Unajua mguu umeteguka ni kama ile ya vile Ruto siku ile alisema ati wapige marisasi wapi? Miguu. Kwa hivyo unapigwa miguu, unapewa scratch. Unatembeaga na hizo scratch. Unajua kutembea na scratch wewe unajua ni gani? Alafu sasa unakuta rais mwenyewe ndiye anasema hivyo ati upigwe risasi utembee na scratch. Unajua saa zingine tunaongea mambo sijui kama tunafikiria ni watu tunaongelesha. Huyo ni mtoto wa mtu unasema apigwe risasi ati atembee na scratch.
Na wako yeye anatembea kwa miguu yako. Miguu yeye ako naye yake na anatembea kwanza kwa gari. Yule ambaye anatembea kwa miguu bado anataka apigwe risasi, atembee na scratch, na hiyo marisasi yenyewe ni taxi ya watu inanunua, si pesa yako unatoa kwa mfuko. Ni taxi bado ya hao watu. Na unataka hiyo watolewe hiyo marisasi yenye wanalipa wananunua wao wapigwe nao miguu. Na unasema you cannot apologize. Mungu anakuona na siku moja atakulipisha. Sasa ni kama hiyo sasa mguu hiyo ambayo imeteguka. Unategemea rafiki ambaye mguu ni kama mguu hiyo imeteguka. Mguu ambayo imeteguka ambayo imepigwa risasi. Hiyo mguu ambayo imepigwa risasi hakuna siku itatembea hadi inatembea peke yake. Labda hata mfupa yenyewe ilivunjika. Itatembea aje? Haiwezi, itawekwa chuma hapo. Na hizo chuma hakuna siku zitakuwa mguu, bado itaishi kuwa chuma hapo. Hakuna siku itakuwa mfupa, itabaki kuwa chuma. Sasa kutegemea rafiki asiye mwaminifu ni kama hiyo chuma. Mguu ambaye imeteguka, mpendo. Usitegemee rafiki ambaye asiye mwaminifu. Ni hatari mno. Kwa hivyo wale marafiki ambaye na kuonyesha tabia 10 za marafiki ambao haupaswi kujiunga na wao ama kushirikiana na wao. Kukuwa na rafiki ambaye si mwaminifu, heri ukae peke yako, kwa sababu huyo ni jino iliyovunjika ama ni mguu uliyeteguka. Mguu iliyoteguka, ni mimi nimeicheza mpira. Nilikuwa nachezanga football sana. Nilikuwa naamkianga saa 2 mimi niko kwa football. Sasa nilikuwa na kwa miguu. Unakuta sasa ninachechemea, nachechemea. Inabidi nitembeange na kafimbo. Na nikipona tena niko kwa uwanja. Kuna kazini yangu mwingine alikongwa hii mguu ikageuka na ni kwa mpira ikageuka ya huko mbele ikageuka ikakuwa nyuma. Mpaka leo hii bado hatembeangi vizuri. Kwa sababu ya nini? Ni mguu ambaye imeteguka. Sasa unaweza imagine basi yule amepigwa risasi. Kuna mama mwingine nilimuona siku nyingine alikuwa anashuhudia kwa media. Mpaka anasema mtoto wake maana alipigwa risasi, anasemanga siku ile ambayo itafika ni kukufa, basi mama mwenyewe atangulie kwanza. Anasema huyo kijana yake kwanza akufe, ndiye yeye akufe. Maana akikufa mbele yake hajui atasaidiwa na nani. Maana kila kitu anafanyiwa. Kwa hivyo huyo ni kama kukuwa na rafiki ambaye si mwaminifu. Wakati wa shida, mpendo, huyo mtu kumtegemea ni very risk and very dangerous. Kama uko na jino ambayo imetoboka ama imevunjika, unajua kile ninachozungumza. Kama uko na mguu ambaye iko na uchungu ama iko na shida, unajua kile ninazungumza. Kama umewahi pitia kwa shida na ukaenda kwa marafiki kuomba msaada, unajua kile ninazungumza. Mimi nimewahi enda kuomba msaada kwa rafiki. Na ninajua kabisa ako naye, lakini hakunisaidia. Na ni rafiki. Huyo ni rafiki ambaye ni kama jino. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo rafiki ambaye si mwaminifu usitegemee na ujiunge na huyo rafiki. Na katika hiyo rafiki ambaye si mwaminifu ama wakusaliti. Maana kuna marafiki ambaye ni wakusaliti, ni hao sio waaminifu. Yaani unakuta rafiki unampatia story ama unampatia habari zako, amesitoa hapo anaenda anakusaliti kwa yule mwenye ulikuwa unasema habari zake. Anakusaliti kwa mke wako, anakusaliti kwa mume wako, anakusaliti kwa rafiki yako mwingine, anakusaliti kwa ndugu yako, anakusaliti kwa yule yule. Marafiki ambaye si wazuri, ni marafiki wasaliti, marafiki ambaye si waaminifu. Hawezi keep secret yako. Yeah? Hawa ndio marafiki ambaye ninakuambia tabia zao unafaa uepukane na wao. Katika Psalms chapter number 4 verse number 9. Psalms chapter number 4 verse number 9. Zaburi 4 pale mstari ule wake not 4 but 41, samahani, 41 and verse number 9. Psalms chapter number 41 verse number 9. Biblia inasema, let me read this verse on now. 41 and verse number 9. Inasema, hata rafiki yangu wa moyo niliyemwamini, rafiki ambaye alishiriki chakula changu amegeuka kunisambulia. Hawa ni marafiki wala si waaminifu. Daudi anasema aje? Ya kwamba hata rafiki ambaye niliyemwamini, niliyemthamini, tuliyeshiriki pamoja na yeye chakula, alirudi bado kunisambulia. Kuna marafiki ambaye ni hatari katika maisha. Rafiki asiye mwaminifu. Yaani anajifanya ako na wewe, lakini mwisho wake ndiye anakusambulia. Wakati amekujua siri zako na alishiriki na wewe na yeye chakula. Kwa hivyo kukula na mtu si kusema ati rafiki yako. Kuhubiri na mtu sio kusema ni rafiki yako. Kuishi na mtu sio kusema ni rafiki yako. Wataweza geuka na wakusambulie. Na ndio maana nasema kwamba hata rafiki yangu wa moyo niliyemwamini, wa moyo niliyemwamini, wa moyo. Unajua rafiki wa moyo wewe ni nani? Hakuna kitu yenye unamficha. Kama uko na ka boyfriend, unamwambia uko na ka boyfriend. Kama uko na ka girlfriend, unamwambia uko na ka girlfriend. Kama uko na kampango wa kando, namwambia niko na kampango wa kando. Maana ni rafiki unayemwamini. Hakuna siri yenye huwezi shiriki na yeye. Ni rafiki wa dhati, rafiki wa moyo wako. Sasa Maandiko yanasema kwamba hata rafiki ambaye niliyemwamini, rafiki ambaye alishiriki chakula changu, amegeuka kunisambulia. Kwa hivyo mpendwa, ujue ni rafiki aina gani ambaye unapaswa kuwa naye. Sio kila rafiki ambaye unapaswa kuwa naye. Kuna wengine ambaye haufai kukua katika na wao maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali anasema kwamba hata yule niliyemwamini na tukashiriki na yeye chakula changu alirudi kunisambulia. Endo angalie wale marafiki ambaye wamekosana. Walikuwa marafiki watatu wa moyo, wakakosana. Uone siri zinatokanga hapo. Uone zile siri zinatokanga hapo. Maana walishiriki sote. Sote walishiriki pamoja. Sasa siku ile wanakosana, zote tena zinatolewa hapo nje. Alikuwa ananiambia. Alikuwa ananiambia. Wale watu ambao wanapenda kusengenya, wacha wakosane wenyewe. Wale wote walisenganywa wataambiwa hizo habari. Marafiki wa moyo. Daudi anashiriki na baka rafiki yake wa moyo chakula, lakini mwisho wake alirudi kumsambulia. Wale marafiki wa Job walirudi kumsambulia na walikuwa pamoja na wao. Nakwambia nini mpendo? Ya kwamba tabia ambazo za kujiepusha na wao, aina ya marafiki. Na marafiki wengine ambao unapaswa pia usijiunge na wao ama ujitenge na wao ni wasiopenda mambo ya Mungu. Marafiki ambao wasiopenda mambo ya Mungu, hao watu waondoke. Ukiona rafiki yako hapendi Mungu, ondoka huyo mtu. Usiseme hey, Mungu ni upendo, alipenda wote wachafu na wachafu wapi? Alipenda wachafu. Ye, wakati alipenda hao wachafu na yeye alibaki kuwa mchafu. Si alibadilisha wakawa wasafi. Lakini wewe unasema ati mimi natembea na wale wachafu, na wewe mwenyewe utarudi kuwa mchafu, kwa sababu kama ungekuwa wewe ni msafi, ungekuwa umewabadilisha wamekuja katika upande huu wetu. Kwa hivyo wasiopenda mambo ya Mungu, hawa watu usikae na wao. Hawa sio marafiki wako. Wasalimie, lakini wasifanyike marafiki. Naongea kuhusu urafiki. Usifanye mtu ambaye rafiki asiyependa Mungu. Atakutoa kwa Mungu vibaya sana. Hata kama ulikuwa umekaribia Mungu hivi, atakutoa kama karopoti hapo. Bwana asifiwe sana. Hebu tuende katika kitabu cha Romans chapter number 8:7. Warumi chapter number 8 na verse number 7. Biblia inasema, maana mwenye kutawaliwa na fikira za mwili ni adui wa Mungu, haitii sheria ya Mungu wala hawezi kuitii. Unasikia? Hawezi kuitii.
Bwana asifiwe sana. Maana mwenye kutawaliwa na fikira za mwili. Kwa hivyo unapotembea na mtu ambaye asiye mpenda Mungu, fikira zake zimetawaliwa na mwili. Na Biblia inasema kwamba hawezi akatii sheria za Mungu. Kwa hivyo kama hawezi akatii sheria za Mungu, na wewe mwenyewe ni wa kutii sheria za Mungu, au kama msimkwe friend, mnaenda wapi? Ati wewe ni mwokovu na unatembea na mtu asiyeokoka, mnaendanga wapi? Ni nini mnafundishana? Na kama alikuwa kweli ndiye rafiki, angekuwa amekuja kwa Mungu. Lakini kama si hivyo, ni wewe atatoa, atakupeleka nje. Lazima mmoja awini, hawajawahi wini wote. Siku zote pato zinakuanga za watu wawili. Mmoja lazima awini. Lazima mmoja awini. Kwa hivyo lazima uelewe ya kwamba fikira za mtu ambaye asiyependa Mungu basi anatawaliwa na mwili. Na anapotawaliwa na mwili, akili zake haziwezi katii Mungu siku zake zote. Bwana asifiwe sana. Hebu tuende pale katika Second Corinthians chapter number 6 verse number 14. Second Corinthians chapter number 6 verse number 14. 6:14 inasema, msiambatane na watu wasioamini. Je, wema na uovu viambatana kweli? Mwanga na giza vyawezaje kukaa pamoja? Mwanga na giza haiwezi kaa pamoja. Kwa hivyo huwezi niambia wewe ni wa mwangaza na unatembea na mtu wa giza. Hiyo ni uongo. Wewe ni wa giza, ni kujifanya unajifanya kwa mwangaza. Ndio maana huwezi angaza. Maana mwangaza ukiingia kwa giza, giza inatoweka. Lakini kama bado mwangaza utaingia kwa giza na bado giza inazidi kung'aa, basi inamaanisha ya kwamba hiyo si mwangaza, ni giza na giza nyingine. Hebu kama saa hii. Saa hii si unaniona? Kwa sababu nimeakisha taa katika hapa. Nimeakisha taa. Sasa hiyo mwangaza ndiyo inafanya unaniona vizuri. Ni mwangaza hiyo unaiona ni kwa sababu ya kwamba imeakishwa. Lakini saa hii tukizima, ni vile siwezi zima hapa kuonyesha practical because niko live. Sasa ni kusema ya kwamba wakati ambapo mwangaza unapoingia kwa giza, basi giza inafaa kutoweka. Yaani mara bado inasema ya kwamba tangu lini mwangaza utaandamana na giza. Kwa hivyo maandiko yanatuambia vizuri ya kwamba pale verse 14, wasiambatane na watu wasioamini. Kwa hivyo usiambatane na mtu ambaye, mpendwa, asiamini mambo ya Mungu. Hiyo ni tabia ambayo inafaa kufanya you disqualify that person asiwe rafiki yako. Ukiona rafiki yako si wa kuamini Mungu, huyo mtu muondokee. Muondokee completely. Maana hakuna mahali mtapelekana. Mtu asiyeamini mambo ya Mungu. Ni kama utembee na mshirika aamini kama kwetu tunaamini mambo ya anointing oil. Sasa mimi nitembee na rafiki mwenye amini anointing oil. Kesho ataniambia anointing oil zinakuanga zile zinatokanga kwa makaburi, wale watu wanaoshwanga huko ndio wanapako. Sasa huyo mtu atanivunja moyo na mimi nitaona yenyewe kweli hii anointing ni kama ya makaburi. Ni kama kuna mwingine aliniambia wale watu wa kuongea na ndimi wanaongeanga lugha ya makaburi. Unajua karibu niamini. Nikaona sasa hawa ni wale wasioamini. Kwa hivyo usiambatane na mtu asiyeamini Mungu kisha ukasema ati wewe unaamini Mungu. Hakuna. Hata wewe utafika mahali utaamini wewe Mungu. Oh, marafiki wa kutojiunga na wao ama marafiki ambao haupaswi kushirikiana na wao ni mmoja wao yule ambaye asiyeamini Mungu ama mambo ya Mungu. Jambo lingine ambalo unapaswa kuelewa, marafiki wengine tabia zao unapaswa kujitenga na wao ni wenye chuki. Marafiki wenye chuki. Kuna marafiki ambao ni wenye chuki. Kuna marafiki ambao ni wenye chuki. Bwana asifiwe sana. Katika Proverbs chapter number 29, 26 verse 24. Proverbs 26 verse number 24. Proverbs 26 verse number 24. Sijui kama ninakusaidia kufika hapo tumefika, maana tuko karibu kumalizia.
Biblia inasema hivi katika 26 hapo Proverbs verse number 24 to number 26. Biblia inasema hivi, wenye chuki huficha chuki yake kwa maneno mazuri, lakini huwa na ila moyoni mwake. Rafiki ambaye ako na chuki anafichanga maneno yake, hiyo chuki yake. Kwa hiyo maneno tu anakwambianga, anafichanga siri ya chuki hapo. Hapo tu maandiko yanasema vizuri, mwenye chuki huficha chuki yake kwa maneno mazuri. Anakupatianga maneno mazuri, lakini chuki yake iko ndani ya hiyo maneno. Basi namba 20, 25 inasema akiongea vizuri usimwamini, moyoni mwake muna chuki chungu nzima. Verse 26, huenda akaficha chuki yake, lakini nia yake mbaya sitajulikana kwa wote. Marafiki wa tabia ya chuki, hawa sio wa kukaa na wao, sio wa kujiunga na wao, sio wa kufanya urafiki na wao. Bana wanasema kwamba chuki zao wanaficha katika maneno mazuri. Kwa hivyo atakupatia maneno matamu, lakini katika moyo wake uko na chuki chungu nzima. Na maandiko yanasema kwamba hata kama ataficha maneno yake, basi chuki yake kwa maneno, mwisho wake itajulikana kwa wote. Watu wenye chuki ni tabia ambaye sio ya kujiunga na wao. Bwana asifiwe sana. Mwingine ambao ama tabia zingine ambao upasi kujiunga na wao ni wenye wizi. Watu ambao ni wizi, ni wezi. Watu wako na tabia ya wizi. Hawa sio watu wa kuweza kujiunga na wao. Tuende katika pale Proverbs nilikuwa nasema 29 verse number 24. Proverbs 29 verse 24. Anayeshirikiana na mwizi anajidhuru mwenyewe, husikia laana ya alionewa bila kusema neno. Kwa hivyo ukiwa mtu ambaye unataka kufanya marafiki katika dunia hii, usikae na marafiki wezi. Ati mimi ni pastor leo, alafu natembeanga na wezi. Uniambie utafikiria aje? Mimi si mwizi. Sio obvious tu. Hebu niambie, wacha niache na mwizi maana ni vigumu sana pastor atembee na wezi. Sasa hebu niambie ni mimi ni pastor, alafu natembea na pastor kabisa, wewe unajua kabisa na kila mtu anamjua kabisa ya kwamba yeye anatumianga majini kufanya huduma. Alafu mimi natembeanga na yeye. Itakuwa aje hapo? Hata mimi mwenyewe ni wa hiyo. Hakuna mtu ataniamini, hata mimi wataniambia ah, hata wewe ni kama huko. Kwa sababu ya nini? Tunatembea na rafiki ambaye ni wa kutumia majini kuhubiri ama wa kutumia madawa kuhubiri. Lakini kitembea mtu ambaye ni wa kufanya miujiza kama mimi, watu wanasema ah, ni wale wa pastor wa deliverance. Ah, ni wale wa mapasta wa deliverance. Watakuwa wanasema hivyo. Lakini nikitembea na mtu ambaye tuseme leo ni mimi ni pastor alafu natembea na hapa. Hey, pastor siku hizi siku hizi wako na furaha. Maana tumekaa na yeye, tunafanya nini na hapa? Nini tunaongea? Kama si hiyo mambo tunafanya. Obvious watu watajijasia. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba ukiwa na rafiki mwizi utakuwa mwizi. Kwa hivyo marafiki, tabia za kujitenga na wao ni marafiki wezi. Ukiona rafiki yako ni mwizi, jiondoke. Chikate. La si hivyo mpendwa, utajikuta kwa moto kama yeye. Siku ile atajikuta kwa moto na wewe utajikuta hapo. Bwana asifiwe sana. Marafiki wengine ambaye wa kujitenga na wao ni wenye hasira. Watu wenye hasira wako na tabia ya hasira. Wapendwa, hawa ni marafiki wa kuondoka. Proverbs chapter number 22 verse 24. Proverbs 22 verse number 24. Maandiko inasema hivi. Samahani. Usifanye urafiki na mtu wa hasira wala Usiandamane na mwenye ghadhabu. Usifanye rafiki na mwenye hasira. Lakini wewe uko hapo unasema Yesu alipenda kila mtu. Ndio ufanye marafiki mpaka wenye hasira. Siku ile watakasirika watakuua wewe. Watakuua wewe, siku ile hasira yao itaamka, watakukatamikia wewe. Eh? Wanakufanya kama kiumbe ile ingine. Ile kiumbe. Anasemanga vile viumbe vya Kenya. Vile viumbe vya Kenya. Tutawachapa fimbo. Sasa hiyo ni kiumbe. Sasa ukifanya urafiki kama yule, ni nini next unataka kuniambia? Eh? Wewe angalia hata mapresident wale tuko nao katika Afrika. Wale wako marafiki, tabia na zao ni gani? Moja. Zao ni moja tu hivi. Ndio wanachukuanga urais na kimabavu ili waue watu, lakini watawale kwa sababu tabia yao ni moja. Marafiki wenye hasira. Kwa hivyo unapokuwa na rafiki mwenye hasira, na wewe utakuwa mwenye hasira unless ujitenge pamoja mapema. Proverbs chapter 29 verse 22. Turudi hapo 29 verse 22. Maandiko yanasema mwenye ghadhabu huchochea ugomvi, mtu wa hasira husababisha makosa mengi. Mtu wa hasira husababisha makosa mengi. Kwa hivyo rafiki mwenye hasira, hiyo ni tabia ya kujiondoa kwake. Usikae na rafiki ambaye ni mwenye hasira. Bwana asifiwe sana. Rafiki mwenye hasira usitembee na yeye. Muondokee huyo mtu. La mwisho tunapoenda kumalizia kwa sababu ya muda. Marafiki wanafiki. Marafiki wanafiki. Wanajifanya wako na wewe lakini hawako na wewe. Wanajifanya wanakupenda lakini hawakupendi. Wanajifanya wanaenda na wewe lakini hawaendi na wewe. Wanajifanya wanakutia moyo lakini hawakutii moyo. Manafiki. Wanafiki. Yesu anaambia watu huko, wala watu ni wanafiki, msijiunge na wao. Wanafiki wale, msikae kama wao. Yesu alijua kaona hawa watu ni wanafiki hao. Hawa Wayahudi hawa ni manafiki. Hawa tusikae na wao hata. Ndio maana Yesu alikuwa anajua wenye anatembea na wao. Hakuwa anatembea na kila mtu kwa sababu ni ameumbwa na Mungu. Ameumbwa na Mungu, wewe ndio uliumba. Si Mungu atembea na yeye ndiye alimuumba. Wewe uko hapo unajifariji hapo. Si Mungu ndiye aliumba hata mbaya. Sawa, hatukatai. Hakuna ng'ombe iliumba mtu. Ni Mungu aliumba. Lakini kama alimuumba, yeye akajibadilisha, akakuwa mbaya, basi ni wa ibilisi. Ni wa ibilisi huyo. Hata malaika walikuwa mbinguni na Mungu. Na wakati waligeuka wanataka kukalia kiti ya Mungu, Mungu aliwaambia sitaki kuwaona hapa. Out ni wapi? Nje nione tumbo ndani, mgongo ndani. Tumbo nje. Nione kisigino ndani. Vidole nje. Na walienda. Kwa nini yeye hakukaa na wao? Alafu wewe unajifanya hapo unataka kukaa mzuri kuliko Mungu. Unataka kukaa kuliko Mungu mzuri sasa. Mungu kama yeye anafukuza malaika mwenyewe. Malaika wake wenyewe wamegeuka, wamekuwa maadui kwake. Na anawaambia nimesema wapi? Out ni nje. Lakini wewe unataka kujifanya Mungu zaidi ya Mungu wetu muumba. Sasa unataka kujifanya wewe ndio uliumba huyo mnafiki. Mimi si kama kuna kitu nachukia katika dunia hii yote ni marafiki wanafiki. Eli ukuwe na rafiki mmoja mwaminifu kuliko mkuwa na marafiki 1000 ambaye ni wanafiki. Hawa ni wale chino yenye imetoboka. Chino yenye imetoboka na itakuuma siku ya mwisho. Wacha baridi ingie ingie hivi wale marafiki ambao ni wanafiki. Yaani hiyo ni chino ikuwe na kashimo, ni kusema yani upatwe na kashida kadogo hivi kwa sababu ni wanafiki. You can cry my brother and my sister. Utalia. Utajiuliza, yani ni yule nilikuwa namwamini hivi. Haki yule nilikuwa nampea story zangu. Hiyo siku ndio utajua ni chino iliyotoboka. Watu wana shida, utajua marafiki wa kweli na marafiki ambaye ni wanafiki. Na utajuaje marafiki wanafiki? Ni wakati uko na vitu.
Wanakuanga ni wazuri kwako, wanakutia nguvu, wanakuambia tunaenda. Unaenda saa ngapi na sisi tunaenda? Mnaandamana wakati mko chini. Wacha apate, ndio utajua ni rafiki ama ni mnafiki. Ni rafiki ama ni mnafiki. Hebu tusome hapo katika kitabu cha Luka chapter number 12 verse number 1. Wanafiki. Watu ambao walio na tabia ya unafiki, mpendo, ondokea watu. Biblia inasema aje? Wakati watu wa maelfu walipokuwa wamekusanyika, hata wakawa wanakusanyana, Yesu aliwaambia kwanza wanafunzi wake, jihadharini na chachu ya Wafarisayo, yaani wanafiki. Na wamekusanyika, lakini Yesu aliita wanafunzi wake kando akamwambia, nyinyi wacheni hii ujinga. Jitenge na hao watu ambaye ni Wafarisayo hao. Hao Wafarisayo hao. Hao Wafarisayo hao, hii chachu yao. Hao wanafiki wajitenge, jitenge na wao. Aliwahadharisha wanafunzi wake. Lakini wewe uko hapo unataka kukua na kila mtu rafiki. Kwani wanakupepa kwa mgongo? Manafiki. Wengine mpendwa, si kukupenda wanakupenda, ni kukuwinda wanakuwinda. Na ile siku utaingia kwa box utaona moto bila moshi. Fire without smoking. That's what you can face that day. Yesu akawaambia wanafunzi, jitengeni na hao watu Wafarisayo, hao manafiki hao. Kuna watu ambao ni manafiki. Mimi nilikuwa na wachungaji, nilikuwa nafikiria ni marafiki zangu. Kumbe ni wanafiki kwangu. Na niliwajua wakati ambapo huduma yangu ilileta changamoto. Ndio walikuwa wanasaidiana na washirika wangu. Wanaita washirika wangu kanisani kwao. Msiende kwa huyo kanisa. Hii mnajuanga anatoa wapi hizo nguvu za deliverance? Na ni marafiki zangu na wanatembea na mimi, lakini sasa wakati niziyuko ndio wako kwa washirika kuwaambia mimi ni mbaya. Those are manafiki. Pretenders. Mpendwa, usitembee na rafiki aliye na tabia ya unafiki. Proverbs 12 verse number 2. Hizi maneno hizi verse zinakaribia kuingia. Ile ni chapter 12 verse 1 Luke, na hapo chapter 12 Psalms verse number 2. Twenda hapo. Ndio usikie mambo ya unafiki. Ujitenge na wao. Ujitenge na wao manafiki. Ujitenge na wao. Twenda hapo. Proverbs, Psalms. Unajua nimesoma Proverbs sana mpaka unakuta akili yangu iko hapa. Psalms ni Zaburi 12 mstari ule wa pili. Kila mmoja amdanganya mwenzake, husema kwa kudanganya na kwa moyo wa unafiki. Na kwa moyo wa unafiki. Kwa hivyo kuna watu ambao udanganya, wanakudanganya, hey, tunakupenda, wewe ni rafiki yetu, wewe ni wa maana, tunakujali sana, tunakufikiria sana, lakini ni wanafiki kwa moyo wao. Ni wanafiki kwa moyo wao. Ni wanafiki kwa moyo wao. Nilikuwa na rafiki mmoja alikuwa anajifanya ananipenda. Kumbe yeye ndiye ananifunganga. Ananifunga hata huduma. Na ni rafiki. Kumbe ni nafiki. Kuna tofauti ya rafiki na nafiki. Haleluya. Kwa hivyo mpendo, tunapoenda kumalizia ibada hii ni kuombea. Nataka uelewe hivi kitu moja ya kwamba hizi tabia 10 ambazo nimekufundisha, basi ukapate kujitenga na watu wa aina hizo tabia. Nimekuambia hizo tabia ambazo unafaa kujitenga nazo, marafiki wanaoishi maisha ya dhambi bila kujali, marafiki ambao ni wenye uongo, marafiki wenye wivu na mashindano ya siri, wenye fitina, wanaokatisha tamaa na kukuona hauwezi, wachongezi, wasio waaminifu ama wasaliti, wasiopenda mambo ya Mungu, wenye chuki, wenye wizi, Wenye hasira, wanafiki pia. Kwa hivyo hayo mambo 10, hizo ni tabia za marafiki wa kujiepusha na wao. Marafiki haupaswi kujiunga na wao. Mungu akusaidie, Mungu akupe hekima, akupe maarifa ya kutambua na kutidhamini marafiki wazuri katika maisha yako. Mungu akupe hekima na maarifa ya kupambanua rafiki mzuri na rafiki ambaye ni adui kwa maisha yako. Hiyo ndio ombi langu ninakuombea siku ya leo. Mpendwa, utakapokuwa na marafiki wazuri, maisha yako yatakuwa mazuri. Lakini ukikuwa na marafiki ambao wa tabia hizi ambazo 12 nimekufundisha, uko kwenye hatari kubwa sana. Kama katika hizo tabia 12, tabia hizo 10 ambazo nimekufundisha, na bado kuna watu ambao uko nao wako na hizo tabia, aita iwe moja ama iwe mbili ama zote, uko kwenye hatari. Bwana asifiwe sana. Lakini kama utaweza kuwa mwenye hekima na maarifa, ujue marafiki wa kujitenga na wao, upate kujitenga na watu wenye tabia kama hizi, maisha yako yako katika hali ya mafanikio. Bwana akubariki sana. Bwana akuinue. Kuna mtu akiona tu ati umenunua tu, hata kama ni kanguo tu kazuri, kesho yake huyo mtu anakuchukia, hata kusalimia tena. Huyo ni rafiki ambao wa kujitenga naye, ambaye tumesema pale kwamba akona tabia ya mashindano ya sirini. So Bwana akubariki sana na Bwana akuinue. Nataka kuomba na wewe, chukua maji hapo nyumbani kwako nipate kuomba na wewe. Kwa sababu nataka nifanye muujiza hapo na Bwana atakusaidia. Kuna siku moja niliomba, nikaombea anointing oil, na mtu mmoja ambaye ni mshirika akaenda akachukua ile anointing oil, akaenda akanyunyushia kwa nyumba yake. Kumbe aliponyunyushia ile maji, ile mafuta kwake, kulikuwa na jirani ambaye alikuwa hapo ni mganga kwa hiyo plot tu, na alikuwa anapenda kwenda kwake, hakurudi kwenda hapo, akamchukia kutoka siku hiyo mpaka akahama kwa hiyo plot. Kwa hivyo ninapoombea haya maji na kuombea haya maji, kwa sababu uko mbali, siwezi nikakuja na anointing kwako, lakini unaweza ukafanya muujiza hapo. Ndiposa nataka niombe na wewe na Bwana atakubariki. Na unapoandaa maji, basi nataka kuomba na yule ambaye bado hujaokoka na ungependa kuokoka, ungependa kupeana maisha yako kwa Bwana Yesu Kristo, maana rafiki wa kweli ni Yesu Kristo kuliko katika marafiki wa dunia hii. Ambao hao unakunywa na wao hawakupendi, wanakunywa na wewe kwa sababu ya kwamba mnakunywa ndio maana wanakupenda. Basi nataka niombe na wewe uokoke. Sema, Bwana Yesu, natubu dhambi na makosa, nimetambua kuwa ni mimi mwenye dhambi. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, kuanzia leo unitakaze, njoo ndani yangu na ufanye makao ndani yangu. Kuanzia leo Bwana Yesu, unifanye kuwa kiumbe kipya. Kwa jina la Yesu naomba na hata nimeamini nimeokoka. Amen. Basi chukua maji hapo niombe na wewe, alafu tutakuwa wenye kumalizia ibada zetu. Nyosha mkono wako mmoja ukielekeza kwenye screen, ingine ukiwa umeshika hayo maji tunapoomba. Baba wetu ishie milele na kuabudu na kuinua mfalme. Asante kwa ajili ya mpendwa huyu aliyepata kusikia neno lako. Baba, nimefundisha hekima ambayo ulinipatia kuhusu Bwana marafiki. Naomba mfalme wa amani na nguvu zako na uwezo wako kapatie kila mmoja Bwana aliyekuwa ananipata. Baba, umpatie hekima na maarifa ya kuchagua marafiki wazuri, ukamtenge mbali na kila marafiki wote walio kinyume naye katika jina la Yesu. Na mtenga mbali na kila rafiki ambaye aliye kinyume na maisha yake Bwana. Bwana, mpatie hekima mpendwa huyu kwenye taifa la Kenya na hata wote walio nje ya Kenya Bwana. Naomba Bwana ukawapatie hekima na maarifa kuchagua marafiki wema, kuchagua marafiki ambaye wa kweli, kwa sababu Bwana umeinuliwa na hata umetukuka Bwana. Jina lako litukuzwe na jina lako lihimidiwe Bwana. Katika jina la Yesu Kristo mfalme, naomba hasa ni kwa ajili ya huyu aliyeokoka. Baba wa mbinguni ukamtie nguvu, Na ukamuondoe katika kila kusanyiko la waovu Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Sema amina. Kunywa hiyo maji na Bwana atakubariki. Kunywa hiyo maji. Amen. So God bless you so much kwa muda wako wewe ambao ulipata nafasi ya kupata kunisikiliza. Jina langu ni Apostle Daniel GM na hudumu na kanisa la Maximum Healing Outreach Ministry. Kwa neema zake Bwana ametuita katika wito wa Deliverance, Healing and Prophecy. Kwa neema zake tunashukuru Mungu. Tumebarikiwa pamoja na jamii yangu. Na tunashukuru kwa sababu ya wewe ambao unasimama na hii kazi ya Mungu ili ipate kuwa hewani kila wakati. Bwana akubariki na akutende mema na akupanulie mipaka, kwa sababu wewe ni wa baraka kwa kazi yake. Basi Mungu awabariki, na kwa niaba ya wote ambao waliokuwa uko upande ule wa pili wa studio, Bwana awabariki pia kwa kuhusika kuhakikisha kwamba tuko hewani kwa njia iliyo sawa. God bless you so much. Kwa jambo moja au lile lingine ulipata kuhusika ili tupate kwa hewani, kila mmoja ile role ambayo ameplay. God bless you so much, na neema ya Mungu itoshe. Ungependa hapo upate kunitumia ujumbe wako nipate kuomba na wewe, basi unaweza ukanipata kwa namba ya simu ambayo ni 0746106163. Kwa niaba ya wale ambao mko outside in Kenya ambao hamwezi nifikia kwa hiyo namba, basi mnaweza mkanifikia kwa 07 17 35 85 79. Na utakapofanya hivyo, basi Bwana atakubariki na atakutenda mambo makubwa. Shalom, God bless you. Tukutane wakati mwingine majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Bale kesho ndipo mtakuwa na mtumishi wa Bwana na atakuwa anawafundisha neno la Mungu vile Mungu atakavyomsaidia. Pastor Elizabeth mtakuwa mnaungana naye pale kesho baada ya ibada. Kwa hivyo Bwana awabariki, majaliwa yake Mwenyezi Mungu mtakutana naye pale kesho. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi siku zote, kwa sababu ni mwaminifu. In the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen, amen. Shalom. Tukutane majaliwa wakati mwingine. Shalom.